Sana mtazamaji wa Manara TV kwa kuendelea kutuchagua kila kukichapo, na siku hii ya leo tupo na nyota wa zamani katika kabumbu yetu na ardhi yetu ya Tanzania. Ungependa kumfahamu na kujua mengi sana enzi zake amefanya mabala gani, na sasa hivi ukimwangalia unaweza kuamini kwamba umri haumruhusu kuendelea kucheza mpira au bado unamruhusu. Nipo na Credo Duncan. Bwana, kaa karibu na Manara TV ili uweze kufahamu mengi sana kutoka kwake. Jina langu ni Pablo Almas, nyuma kamera Amani Ndimbo, na kama kawaida yetu hii ni Manara TV. Huwezi kupata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Manara TV. Credo, mambo vipi?
Bwana poa Pablo, inakuaje?
Fresh mzima?
Namshukuru Mungu, safi kabisa.
Watajie watazamaji umri wako wa kweli bwana. Wakikuangalia nikisema mimi watasema mimi muongo.
Mimi na miaka 42 kwa sasa.
Lakini unaonekana kama 25, 26 hivi. Yaani wewe na Mbappe kama mtu na mdogo wake.
Nadhani labda itakuwa ni mazoezi, kwa sababu watu wengi wanasema ukiwa unafanya sana mazoezi na mwili wako unaweza ukawa unaonyesha kwamba umri ambao unaonekana sio wako, ambao mtu anaweza kahisi wewe ni mtu mzima. Lakini siri kubwa ni kwamba naangalia pia vyakula ninavyokula, na nafanya sana mazoezi, najitahidi pia kupumzika. Na nashukuru kwa sehemu ambayo naishi, mapumziko nayapata kweli, kwa sababu ni tofauti hapa na nyumbani. Nyumbani hapa kupumzika ngumu, lakini kwa sehemu nayoishi kule napata mapumziko kwa asilimia kubwa, na hii inaweza kuwa ni sababu moja hapo pia.
Wakumbushe kidogo wananchi, wa mashabiki zako na wafuatiliaji wa soka, soka lako lilianzia wapi, limetamatika lini, na sofa unaona mabadiliko gani tangu ulivyostaafu?
Mi nyumbani kwanza sio kwamba nilistaafu. Nyumbani niliondoka kwa sababu nilikuwa nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Kwa hiyo ilifika wakati nilisema kwamba nataka kujaribu changamoto nyingine, na niliona kwamba kwa staili zetu za mpira wa Afrika jinsi zilivyo zinakaribia kufanana. Kwa hiyo nilijipa mwenyewe changamoto na nikasema kwamba niende nikajaribu Ulaya, na nilifanikiwa kwenda Ulaya. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa nimestaafu hapa nyumbani, hapana, nilienda kucheza Ulaya na bado nacheza Ulaya kwa sababu tuna project yetu ya Watanzania ambao tunaishi Sweden. Tuna timu yetu ya mpira inaitwa Kilimanjaro ambayo tunaiandaa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenye umri mdogo ambao wanataka kuja kucheza mpira kulipwa baadaye, na plani zetu ziko katika mstari mzuri, nashukuru Mungu. Lakini kwa mwanzo kama swali lako ambavyo umeniuliza nilipoanzia, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, ni mkazi wa Dar es Salaam. Nilisoma shule ya msingi Muhimbili, nikasoma Jitegemee, nikasoma na Airwing, na timu zangu ambazo nimezichezea katika ujana wangu au utoto. Nimecheza Kinondoni Kia Boys, nimecheza Friends Rangers, nimecheza Kibasila Kariakoo, na baadaye nikaja kubahatika kutokea mashuleni nikapata timu za daraja la kwanza kama hiyo Kumbukumbu ambayo ndio pia iko karibu na ninapokaa. Baadaye nikapata nafasi nikasaini Twiga, ilikuwa Kinondoni. Kutoka Twiga sasa ndo nikabahatika kwenda kusaini Yanga, na baada ya Yanga mimi nikaenda Ulaya.
Kabla ya kwenda Ulaya, ni mwaka gani ulicheza Young Africans?
Yanga mimi nilianza kucheza toka 2006 mpaka 2010, lakini ndo usajili wa 2010 mimi ndo baada ya kusajili. Nadhani nilicheza mechi moja ama mbili kama nakumbuka vizuri, ndo nikaondoka sasa Ulaya moja kwa moja.
Moja ya changamoto ambazo ulikuwa nazo na kujiwekea malengo ya kwenda kucheza soka la Ulaya, nini hasa uliamini kutoka huko na tofauti na mpira wetu wa Kiafrika?
Kwanza tumekuwa washabiki wakubwa wa timu nyingi za Ulaya kutoka tukiwa wadogo, unakuwa unaona hizi timu Manchester, sijui Liverpool. Kwa hiyo ndoto ilikuwa ya mtu kuona kwamba kwanza inaanzia hapa nyumbani, unasema kwamba timu ni Simba na Yanga ndo kubwa. Kwa hiyo unapambana ili ucheze hapa nyumbani, utimize ndoto hapa nyumbani, alafu baadaye sasa unakuwa na ndoto kuweza kucheza nje. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inanipush sana, na ndio maana hata safari yangu mimi si kwamba nilipelekwa na agent ama manager ama mtu mwingine yoyote, ni mimi hela yangu nilikuwa nacheza mpira Yanga ndio ilinifanya kama nauli na kuweza kufanya maradhi yangu. Nashukuru Mungu nilifikia kwa Mtanzania mwenzangu ambaye anaitwa Kali Ongala, ambaye ndo alinialika kwa mara ya kwanza, lakini kwa kutoka hapa niliweza kujisafirisha mwenyewe.
Tupe tathmini fupi ya kipindi hicho kidogo. Malipo, mishahara ilikuwa changamoto tofauti na sasa hivi. Uliweza vipi kusevu na kujiwekea matumaini kwamba ifikapo muda fulani basi mimi nitatimiza lengo langu la kwenda kucheza nje?
Unajua mtu yoyote ukiwa na malengo katika jambo lolote ambalo unalifanya, basi lazima utafanikiwa. Mimi malengo yangu yalikuwa ni kwamba toka ninavyoanza kucheza nikiwa niko shule, malengo yangu yalikuwa ili hapa nipate timu nzuri na kama kuona, kwa sababu Simba na Yanga nilikuwa inaonekana kama kazi, kwa sababu kucheza Simba na Yanga hata maisha ya mchezaji unaona yanabadilika, ilikuwa tofauti na timu nyingine. Kwa malengo yangu nilijiwekea kati ya Simba na Yanga nipambane nipate mojawapo, na nilifanikiwa. Sasa baada ya hapo sasa unafikiria hata ukiangalia labda baada ya wachezaji waliocheza Simba na Yanga mwisho ulikuwaje, unasema kwamba kwa ukimaliza hapa kumbe baadaye kuna kwa hamna option ya kufanya kitu kingine hapa nyumbani, aidha labda usomee ukocha, lakini unaona kabisa future sio nzuri sana kwa mazingira yetu hapa nyumbani. Kwa hiyo nikaona kabla na mimi basi sijaacha hapa kwenye Simba na Yanga, nipate nafasi nikiwa na nguvu bado niende Ulaya.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nimejiwekea malengo ya hivyo na namshukuru Mungu nilifanikiwa kweli. Yanga mimi nimeondoka, nimetoroka by the way. Nilisaini mkataba na nimecheza mechi moja au mbili, mimi nikaondoka kabla hata mkataba wangu hujaisha. Na nilipata sana tabu, lakini baadaye namshukuru marehemu mwenyekiti aliyofariki juzi hapa kati wa Yanga, Imani Madega. Alikataa kata kata baada ya mimi kupata timu kwa mara ya kwanza Sweden baada ya kutoroka Yanga. Mama yangu nakumbuka alimpigia simu analia machozi kwamba mwanangu amepata timu Sweden, naomba msaidie kibali cha uhamisho ili aweze kucheza kule. Marehemu Madega akamwambia mama yangu kwamba Credo alichukua hela za timu akaondoka bila kumalizana na Yanga, kwa hiyo hatuwezi kumruhusu mpaka mkataba wake amalizane na Yanga hapa, kama hiyo timu kapata waje walipe. Mama anajaribu kumwambia Madega kwamba marehemu, timu alopata mwanangu kwa sasa hivi sio kubwa, ni ndogo, kwa sababu sasa ana plan ya kwenda kufanya majaribio kwenye timu nyingine kubwa. Kwa hiyo tunaomba tumsaidie mkataba kibali ITC ili aweze kwanza kucheza daraja la pili hapa Sweden, and then msimu unaokuja kuna possibility ya agent kasema kumpeleka trial timu kubwa. Kwa ndo kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri naweza kusema Madega akamuonea huruma mama yangu kwa sababu amesoma na shemeji yangu Madega. Kwa hiyo kamuingia imani, kamuingia, akamwambia mama sawa, nikatumiwa ITC, ndo nikaanza kucheza Sweden daraja la pili kwa mara ya kwanza.
Moja ya changamoto kubwa sana ambapo wachezaji wetu wa Kitanzania wanakutana nayo ni baada ya kustaafu. Maisha yao yanakuwa tofauti sana, ni kutokuwa na malengo ya baada ya kustaafu ama tunakosa ile tactics ya maisha baada ya mpira.
Pablo, sio tu kwenye mpira, hata ukiangalia kuna wastaafu wengine unaweza kusema kwamba da, huyu alikuwa bosi TRA au huyu alikuwa. Nadhani ni maandalizi. Alafu pia nimejaribu kuona kwamba utofauti wetu sisi mkubwa na sehemu ambayo unaishi ni kwamba wenzetu bwana wanajua sana kuangalia maisha ya baadaye. Kwa hiyo kipindi ambacho mtu unacheza Pablo, unatakiwa ulipe insurance. Yaani kama mtu unacheza Yanga sasa hivi umesaini miaka 5, basi wewe kuna insurance ambayo utailipa kwa miaka yako yote 5 ile. Hii hela inakuja kukusaidia Yanga aidha wakikuacha, ukiumia, na hela ni nyingi Pablo, kwa sababu wanakukata hela nyingi ambayo itakuuma, lakini ndio inakuja kukusaidia baadaye wakati huna nguvu. Kwa hiyo yani chama cha mpira nadhani kingejaribu kuweka insurance kwa wachezaji kipindi ambacho wanacheza, kwa sababu sasa hivi anaweza kama mchezaji analipwa hela nyingi kwa sasa hivi akawa anahisi labda kama hela itakuja kumtosha baadaye, lakini mkataba unapoisha, pengine kwa sababu alikuwa na mawazo kwamba kila mwezi anajua atapata, mkataba unakuja kuisha, alikuwa hajasave, anakuja kuwa na maisha mabaya baadaye. Kwa hiyo ningependa kama chama cha mpira wanaweza kukaa chini na kuangalia kama kuna namna yoyote wanaweza kufanya wachezaji wakawa wana insurance ambayo wao wanailipa, aidha wana kwenye kampuni yoyote, lakini kwamba inawalinda wao baada ya kustaafu, mtu anakuwa na hela yake ambayo itamsaidia sasa kwa ajili ya kuendelea baadaye. Lakini kama hatutafanya hivyo, mwisho wa siku sio watu wote ambao wana akili moja, na wengine wanahitaji kusaidiwa, kwa sababu sio wote wenye elimu hiyo kwamba bana baada ya maisha ya mpira kuna nini, kwa sababu wote mnaocheza naweza kwa katika timu ya watu 20 labda watu watano tu ndio mtu ana plani hiyo, bana hapa kuna maisha baada ya mpira. Kuna mwingine ana majukumu mengi Pablo, anashindwa kusave ile hela kwa sababu anabidi asaidie familia. Kwa hiyo chama cha mpira kama kinaweza kikafanya programu yoyote wachezaji kuwa wanalipa bima ambayo hii itakuja kuwasaidia, aidha ameumia mtu au baadaye amekuja kuacha mpira kwa mazingira yoyote, basi anakuwa na kipato baadaye, kwa sababu ni ngumu. Wachezaji wengi ukiangalia hapa nyumbani hatujaenda mashuleni kihivyo. Kwa hiyo inapokuja umeacha mpira, huna sehemu utakayoweza kuajiriwa kwa sababu huna hiyo hela, ama huna taaluma nyingine yote ambayo itakayoweza kupigania wewe maisha kwa namna yako nyingine. Ndio mwisho wa siku inabidi labda utafute ukozi au kocha, na wachezaji wote hawawezi kuwa makocha, wachezaji wote hawawezi kuwa mapandit. Kwa hiyo kikubwa ni chama cha mpira, kama kuna possibility wote wanaweza kufanya, wachezaji wakawa wanalipa bima katika miaka yao yote wanaocheza hizi timu, ili baadaye wanapostaafu ama wanapopata majeraha na kushindwa kuendelea kucheza mpira, basi hela iwasaidie katika maisha yao.
Utofauti gani hasa ambao unauona kipindi cha miaka ya nyuma na sasa hivi kwenye mpira wa miguu wa Tanzania?
Watu wengi wanajaribu kusema kwamba watu wa zamani bwana walikuwa wanajua mpira bwana, sasa hivi ujanja. Sio kweli. Sio kweli. Wachezaji asilimia ni sawa. Yaani ukiangalia viwango ni tofauti tu kwamba majira yanapishana kwa sababu walikuwa watu wazima, lakini ukisema kusema vipaji wapo vijana, lakini kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, watu wanalipwa vizuri, kuna hela nyingi, ndio maana watu wa zamani wanahisi kama vijana wa sasa hivi wamerahisishiwa vitu. Hapana. Tofauti ya zamani ni kwamba watu walikuwa wanacheza kwa ajili ya umaarufu, kuna watu walikuwa wanacheza kwa ajili ya kutaka kushinda vile vitu walikuwa wanavitaka kama ndo medali au makombe. Tofauti ya sasa hivi kuna hela nyingi sana Pablo kwenye mpira. Watu wengine sasa wanajisahau kwenye mtu mwingine anaingia kwenye mpira kwa ajili ya malengo mengine tofauti na yale ambayo walikuwa nayo watu wa zamani. Hiyo ndio tofauti kubwa. Na kwa sasa hivi vitu vingi sana vimewezeshwa, yani vitu vingi sana vimerahisishwa. Zamani ilikuwa ngumu Pablo. Kwa mfano sisi tunacheza Yanga zamani, mnafanya mazoezi pale Kaunda, anakuja mshabiki Pablo labda tu kashajilewea zake kwa anaanza kutukana na bwana wewe Credo umecheza vibaya jana bwana mieusho. Lakini sasa hivi wanachama wana sehemu yao, hawamgusi hata Hersi.
Hersi ana sehemu yake na wachezaji wana sehemu yao, watu wako zao wavichi huko. Kwa umeona ni kwamba sasa hivi imekuwa tofauti, wachezaji wana concentrate kwenye game yao, viongozi wana shughuli yao, wanachama wanatakiwa mshughulikie kadi zenu sijui nini, lakini zamani ilikuwa ni ovyo ovyo. Yaani kwamba mshabiki anaweza kawa na nguvu kuja kukutukana wewe na kukusema, lakini kwa mazingira yalivyo sasa hivi mshabiki anakutukania uwanjani. Yaani hana nafasi ya kukusogelea wewe karibu. Na yale mambo ya zamani kwamba labda alikuwa kuna mabouncer wa timu sijui wanachama, ilikuwa inatoa hadhi ya wachezaji. Unaweza kujikuta kuna mtu mwingine ana nguvu anataka kuweza kumsema mchezaji wakati yeye sio kitu kwenye klabu. Wakati hilo ni jukumu la mwalimu na viongozi. Kwa hiyo tofauti ni kubwa ambayo tulikuwa tunakutana nayo sisi, changamoto zilikuwa nyingi tofauti na sasa hivi. Sasa hivi changamoto hamna. Zamani changamoto zilikuwa nyingi, lakini ndo maisha, teknolojia inaenda ikibadilika. Kwa hiyo ilikuwa time yetu hivyo, na kuna wengine ambao tulikuwa nao mbona waliweza kujijenga na maisha yao yakawa mazuri, au mbona waliweza kuperform kwa muda mrefu. Kwa hata sasa hivi pia watu hawatakiwi kuwa na excuse kuona kwamba bwana sasa hivi kila kitu watu wanapata, lakini pia unatakiwa ujitume. Kama Shabalala anaweza kukaa Simba zaidi ya miaka 10, wewe mwingine kwa nini ushindwe? Discipline yake ikoje? Kwa hiyo ina maana kila kitu kinawezekana, inategemea na nyakati zake.
Kwa kiwango chako cha zamani na sasa hivi ukiangalia Simba, Yanga, Azam, nani pale unamtoa? Kwamba mimi Credo mimi nacheza pale.
Mimi nacheza timu zote tatu. Yaani nacheza na napata nafasi kwenye timu zote tatu.
Ukianza Yanga unamtoa nani pale mimi nacheza?
Asimtoe mtu yote kwa sababu mimi nashukuru katika timu nilikuwa nacheza position tofauti. Yaani kwamba ukiondoa golikipa nilikuwa naweza kucheza namba 2, namba 3 au namba 8, namba 11. Kwa hiyo kwenye timu ina maana lazima kwenye mtu kama huyo unamhitaji ambaye mtu anaweza kawa na maumivu, hatuna labda leo fullback anaumwa. Kwa hiyo mimi kwenye timu yoyote naweza kupata nafasi katika hizo timu tatu.
Kutokana na kiwango na mazoezi ambayo unafanya.
Of course kwa kiwango na mazoezi naweza nikawa ni mwazidi watu wengine pia, kwa sababu mazoezi ninayofanya mimi tofauti na mazoezi wanayofanya watu wengine hapa nyumbani. Unajua watu wengi ambao hawajawahi kufanya majaribio au kucheza Ulaya hawawezi kujua tofauti ya Ulaya na hapa nyumbani. Ulaya ni kwamba Pablo huwezi kucheza kama uko fiti. Hapa nyumbani kuna mtu mwingine anaweza kacheza kijanja janja. Mimi sometimes niko nacheza ndondo hapa za watu wamekuja na hela zao, sijafanya mazoezi hata wiki, lakini najua naenda kucheza kiujanja ujanja kwenye ndondo na game inaisha. Sasa Ulaya hakuna kitu kama hicho, kwa sababu wazungu wako fiti 100%. Akikugonga kama uko fiti na wewe unaweza ukavunjika ukashindwa kucheza mpira maisha yako yote. Kwa hiyo ni umuhimu wa mazoezi kwa watu wa Ulaya, wachezaji wa Ulaya wanaujua, tofauti na umuhimu wa mazoezi hapa nyumbani kwa mtu ambaye anacheza zile klabu ambazo labda makocha sio wakali au viongozi hawatengenezi program nzuri kwa timu zao. Lakini kwa Ulaya wewe mwenyewe unajua kabla hata ya kocha au kabla hata ya timu kuona mazoezi, wewe mwenyewe unajua kwa sababu unaona kwenye mechi unavyokutana na watu ugumu wake ulivyo. Kwa lazima wewe mwenyewe tu individual ufanye mazoezi mazuri kwa ajili ya kuandaa mwili.
Simba na Yanga kwa mara ya kwanza robo fainali. Draw imefanyika jana, tumemwona mpinzani wa Simba, tumemwona mpinzani wa Yanga. Tathmini yako fupi, safari yetu imeishia hapa au tutarajie moja ya klabu zetu mbili kutoka Kariakoo kuendelea na safari ya nusu fainali?
Kwa draw jinsi ilivyotoka sasa, kwa mimi kama binafsi okay, sikuwa na furaha kwa sababu nilipenda vilabu vyetu visogee mbele. Na sio kwamba nasema visogee mbele kwamba vimetolewa, hapana. Tunaongelea watu wawili ambao wamekuwa wakibadilishana ubingwa wa Afrika. Yaani kwamba atachukua Mamelodi, atachukua Al Ahly, atachukua Mamelodi, atachukua Al Ahly. Kwa hiyo tunaweza pia tukawa tunaongea kiushabiki, lakini pia tusiukwepe ukweli kwamba wajamaa ndio wenye mpira wao wa Afrika kwa kipindi cha muda mrefu hapa katikati. Lakini mpira una matokeo mawili, matokeo matatu Pablo. Na kama una matokeo matatu, si hatujafika hapa kwa fluke. Yanga kampiga mtu 4 hapa nyumbani, Simba kampiga mtu sijui 6. Kwa hata naamini 100%. Kwanza hakuna watu ambao waoga ujue wanavyojua kama Al Ahly wanavyokuja kwa Simba, kwa sababu washakuja sasa hivi Tanzania mara kibao na matokeo yake wanayaona. Mamelodi hawajaja sana hapa Tanzania, kwa hiyo sijajua wao ujaji wao ukoje. Lakini ni game ambazo game mbili, na walimu wao wa Yanga na Simba wanajua kwamba hizi game ngumu, lakini kwenye mpira lolote linawezekana Pablo. Kuna siku unaweza kusikia Mungu mmeamka vizuri, inaweza katokea lolote lile. Kikubwa ni kwamba naamini so far tuko kwenye sehemu nzuri kabisa kwa ngazi ya vilabu, kwa sababu hizi sehemu tulikuwa tunazisikia tu zamani. Kipindi tunacheza sisi, mtu game ya kwanza hapa watu wamedraw, mkienda kule mmepigwa 2 mmetoka. Lakini sasa hivi watu tunaongelea robo finali, ni hatua kubwa. Tanzania tutakiwi kujibeza. Of course Simba na Yanga wataendelea kutaniana, kwa sababu Simba na Yanga utani ni upo miaka yote. Kwa hiyo endapo mmoja atafanya vibaya utani utaendelea, lakini kwangu mimi tupige kifua mbele kwamba sasa hivi tunaanza kuona mpira wetu wa nyumbani unafika mbali, kama tumeshaanza kuona robo finali za kukutana kina Mamelodi ni kawaida. Kwa hiyo ina maana tuna zaidi ya miaka miwili mitatu tunaweza kusikia sisi tunacheza finali au kuanza kuwa mabingwa wa Afrika.
Moja ya kitu ambacho huwa kinaongelewa sana ni pale baadhi ya wachezaji wanashindwa kuitwa katika timu ya taifa. Tumeona kwa Mbwana Samatta akiitwa, mashabiki wanasema kiwango sio bora. Hajaitwa, Wanalalamika kwa nini hajaitwa. Vile vile tumeona kwa Dickson Job, tumeona kwa Mzamiru Yassin. Haya maneno yanatokana na nini?
Mbona ngoja kwanza. Kumbe nilivyoona majina Samatta hajaitwa. Yaani sio kwamba ni matatizo.
Samatta hajaitwa.
Yaani sijui kwa kweli. Kocha wetu wa timu ya taifa bado yule yule Morocco au?
Morocco amekaimu nafasi ya Amrouche.
Yule yule kocha Morocco unasema yule Amrouche.
Amrouche amefungiwa.
Akafungiwa. Kwa hiyo sasa hivi kocha wetu ni Morocco. Kwa hiyo ina maana maamuzi, ina maana kafanya. Sijui kama ni Morocco, sijui kama kuna watu gani wengine. Na usijui pia kama kapteni labda alitafutwa akaamua mwenyewe kukaa pembeni.
Moja sababu zinasema kwamba kapteni ameomba kutokuitwa, kwamba huwa anamsema sana ikifungwa Stars ni Samatta.
Na hiyo sasa kwa sababu hatujamsikia akiongea. Kwa hiyo hatuwezi kujua pia kama ni kweli kaongea au kama sio kweli. Lakini kama Samatta hajaongea au kama hajafanya mawasiliano na mwalimu, mimi kwangu mimi Samatta yani nitaona kafanya maamuzi ya kwamba katuumiza watu wengi. Kwa sababu sio kwamba labda anadharau wachezaji wengine au sio kwamba nini, lakini Samatta ndio mpira wa Tanzania. Yani ndio nembo ya mpira wa Tanzania sasa hivi. Na tunamuona Samatta anacheza kila weekend Ulaya. Samatta akacheza timu 4 Ulaya, hamna Mtanzania mwingine yote ambaye ashawahi kufanya. Huyu mtu alitakiwa hata tuache tu utani, yani huyu mtu alikuwa anatakiwa apewe heshima kubwa sana hapa nyumbani, na huyu mtu alikuwa anatakiwa awe ngazi au awe chachu ya kuwatengeneza wakina Samatta wengine, hata kama wachezaji wengine kina Msuva, sijui kina Himidi wa baadaye, kwa kupitia huyu mtu, kwa sababu mambo aliyofanya makubwa. Ndio mchezaji ambaye ameperform katika kiwango cha juu sana kwa Watanzania kwa muda mrefu, kuanzia Afrika alipotoka Mazembe mpaka anakwenda Ulaya. Kwa hiyo yani kama kuna lolote limefanyika la kumfanya Samatta kaumia hadi kaomba asiwepo kwenye timu ya taifa, mimi binafsi ambaye mshabiki wake nimekwazika, nimeumia, lakini pia sijui nyuma yake kuna nini, lakini Watanzania wanamkosea sana mbwana, sana. Mpira mchezo wa wazi Pablo, watu wote tunaona. Hao wanaosema kwamba Samatta sijui afunge magoli, Samatta anavyocheza kwenye timu yake ya club, mimi namuona ndo anacheza vile vile. Yaani ama tofauti kusema eti kwamba hapa hajitumi kule anajituma. Sisi tumecheza mpira bwana. Yaani mimi nimecheza mpira najua kwamba mtu akicheza kiujanja ujanja utaona, lakini Samatta anavyocheza vile vile kuanzia kule kwenye klabu yake mpaka national team. Kwa hiyo sijui Watanzania wao walikuwa wanataka sijui Samatta wabebe design gani ambao wanataka wao.
Lakini kipindi cha Amrouche tunaona mchezaji kama Kevin John hakuitwa, na moja ya sababu ni kwamba alikuwa hana mahusiano mazuri na kocha wake. Safari ni Hemed Morocco, vijana ambao wengi wao wanatarajia kuwaona wakiwakilisha Tanzania kwenye AFCON 2027 hawajaitwa. Sababu ni nini? Kama Dickson Job yupo kwenye kiwango bora, kapteni pale sasa hivi akimkaimu Mwamnyeto katika klabu ya Young Africans, hatumuoni. Mzamiru Yassin hatumuoni. Kuna namna mwalimu anaona hawafai au kuna namna mwalimu anaona aliowaita ni bora zaidi ambao hawajawaita?
Aso kwa mimi, kwa watu wengine, unajua Pablo, huwaga napenda sana kuheshimu maamuzi ya walimu. Unajua kila mwalimu ana falsafa zake. Unaweza kwa watu wengine wakataka kuweka maneno ndani yake, bwana huyu anamchukia sijui nini, lakini hapana. Kila mwalimu yeye ndo anapewa jukumu la timu ya taifa. Yeye na benchi lake ndo wanachagua ile kitu ambacho wanaona wao kitawapa mafanikio. Kwa hiyo kwa kutokuchaguliwa watu ambao sisi, alafu Tanzania ni tusiwe sisi kwamba ndo tunakuwa kina Morocco sasa, ni kwamba ni sisi asipoitwa mtu tunaona kabisa kwamba wanakosea, akiitwa huyu tumewapa watu madaraka, basi tuwaachie kama walimu, ni wao watafanya selection na wao ndio watajua nani wa kucheza nani wa kutokucheza. Lakini kuanza kuwachagulia timu ila kwa kapteni, ndio maana nimeweza kuongea kwa Samatta, kwa sababu ni mtu ambaye wala hahitaji uzunguke hivi kwenda hivi, ni mtu ambaye yuko wazi uwezo wake, ni mtu ambaye amecheza na umri wake bado, kwangu mimi naamini ni msaada mkubwa kwa timu ya taifa. Kwengine kwa kina Dickson kwa kweli siwezi kujua nini kiko nyuma yake. Ndio kama anavyosema kwamba mwalimu anaweza kuwa na sababu zake za kuweza kuwaita watu wengine tofauti na wao au kina Mbappe. Na pia hata Mbappe siwezi kujua shida ni nini, kwa sababu ni mtu ambaye anacheza Ulaya na ni kijana ambaye kama tunataka kucheza AFCON ni watu ambao wa kuandaa pia. Lakini mwisho wa siku na heshima maamuzi ya mwalimu, sijui mwenyewe mwalimu anaamua nini au amefikiria nini, lakini mwisho wa siku ni kwamba wao ndio watakaopata matokeo baadaye walimu, na TFF wataona wao kama walimu waendelee nao au wasiendelee nao kwa timu ambao wanaichagua.
Ni sahihi tunavyoona viongozi vijana kabisa wanaoongoza mpira wetu kuanzia klabu Yanga tunamwona Engineer Hersi anafanya makubwa sana, mabadiliko mengi. Nini hasa wewe unakiona tofauti na namna ambavyo watu walikuwa wanatarajia kutoka kwao?
Unajua sehemu yoyote ili mafanikio yaonekane inahitaji mabadiliko, na mabadiliko yanaweza kawa yasionekane kwa muda mfupi yakaja kuonekana baada ya mrefu. Inahitaji tu kwamba watu kuwa wavumilivu. Kwa hiyo Yanga walipata mtu sahihi, wamevumilia na mabadiliko yao wanaanza kuyaona sasa hivi.
Na siwezi kusema kwamba vijana labda ni ndo chachu labda mafanikio. Naweza kusema ni kwamba hekima na busara zinaongoza watu. Unaweza ukawa mtu mzima na ukawa na hekima na busara ukapata mafanikio. Unaweza ukawa kijana una hekima na busara ukapata mafanikio. Kwa hiyo mimi naamini sehemu yoyote ambayo inahitajika kuwa na mabadiliko, hivyo vitu vinahitajika kuwepo ambavyo hekima, busara na maarifa. Kwa hiyo naamini engineer, hekima na maarifa ndio vinamuongoza kufanya yale yote ambayo anafanya. Unaweza kujikuta kwamba anaunganisha wanachama, huku anatengeneza timu. Kwa kweli anahitaji sifa, so sifa ndogo, yani yeye na GSM kwa muda mfupi ambao wameingia kwenye timu, kila engo unaoigusa Yanga unaona kuna mafanikio. Ukija kwenye klabu, kuja kwenye timu unaona unapata mafanikio, unapata matokeo. Ukija sijui kwenye mambo ya wanachama, sijui kadi, sijui mfumo wa nini unatengenezwa nini. Kwa kweli ni watu ambao unaona kabisa kwamba ni wako kwenye sehemu sahihi, na wakipata muda kidogo basi wanaweza kaja kufanya makubwa zaidi Yanga.
Kwa upande wa Young Africans, mchezaji gani hasa huwa anakuvutia?
So mi Yanga mshikaji wangu Babu Kaji Shua Boy ndio mtu ambaye mara nyingi huwa napenda kumwangalia, lakini kwa sababu naangalia sana mpira sasa hivi kutokana na kunajua kuna baadhi ya media zinaonyesha onyesha mpira kwa watu tukiwa kule nje tunaona. Naona yeye Mudathir ananifurahisha jinsi anavyocheza, alikuwa karibu. Unajua mimi nafurahi sana nikiwaona wazawa wana perform katika hali ya juu. Yaani kwamba tunakuwa tuongelewi watu wageni wageni. Kwa hiyo mzawa mimi akiwa ana perform ndio nafsi yangu huwa inafurahi sana na kufuatilia. Mchezaji wengine naweza nikasema Azizi anacheza vizuri, Pacome namuona anacheza vizuri. Mwingine ananifurahisha Mzize. Kijana mdogo amepata nafasi, anapambana na amejiweka kwenye timu juu. Aidha hata kama anzi ataingia. Lakini amekuja kwenye timu ambayo ina majina makubwa, kapigana hadi wale kina Kongkongo muonekana wafai, yeye bado yupo mpaka sasa hivi anategemewa Yanga. Kwa hiyo hao ni watu ambao wanawafuatilia sana kwenye timu ya Yanga.
Credo, tumalize na hili. Unaipa
Klabu bingwa. Kama nilivyosema mwanzo Pablo, unajua mpira una matokeo matatu na lolote linaweza likatokea. Unavyosema
matokeo ya Credo sasa. Tuache matokeo ya mpira, matokeo yako wewe kwa Young Africans.
mechi ni ngumu, lakini Yanga wanaweza kaipindua meza. Lakini mechi ni ngumu kwao. Lakini Yanga
Unajua utakuwepo hapa baada ya hii mechi, mimi nitakutafuta ujue.
mechi ni ngumu, lakini Yanga anaweza kapindua meza. Kwa sababu mwisho wa siku Pablo, huwezi kuleta ushabiki tu, lakini lazima uongelee na ukweli. Kwamba bana wale jamaa wanajua mpira, wana tofauti. Sijuzi kati tu hapa Yanga walikuwa huko, hata walifanya media tour yao, wakaonekana jinsi wale mafanikio waliyopata. Kwa angalia mafanikio yao, angalia na Yanga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu lazima uwape heshima. Kama watu wanaweza kumsajili mchezaji kwa dola mpaka 100,000, sijui dola 500,000, sisi bado hatujaweza kufikia huko. Unaweza kukuta labda uchezaji hata wa usajili wa wachezaji wa timu nzima dola 500,000. Kwa watu lazima tuwape heshima yao Pablo, lakini mpira una lolote, kuna lolote linaweza likatokea. Lakini kwa asilimia naweza kusema wanaweza hata kwenye watu wao kubeti hawawezi kuwa wajinga wakaweka hela nyingi huku wakijua kwamba kuna uhakika huku, kwa sababu mwisho wa siku lazima uongelee ukweli, na ukweli ni kwamba Al Ahly ukiangalia kihistoria wako vizuri, lakini mpira una matokeo yoyote yanaweza kutokea. Naamini Yanga nyumbani wanaweza kufanya vizuri, lakini pia kama wataweza kwenda kupambana away, basi wanaweza kupata chance ya kuweza kuqualify.
Joto alikuathiri hapa Bongo.
Bwana, hapo kama unavyoona ndugu yangu, jasho linavyonitoka ili nimetoka sehemu minus karibuni minus 6 minus 7 na kuja nyumbani mpaka 33 34, lakini ndo nyumbani tumezaliwa. Kwa hiyo hivi vitu kwa nimemisi, kwa hiyo na vi-enjoy, ndio maana hata ikiwa kwenye jua na kwenda kutembea kwenye jua siogopi, kwa sababu ni sehemu ambayo tumezaliwa na tunapenda jua letu la nyumbani.
Wali nazi tasi.
Ya bwana, nimekutana nao jana kwa dada yangu, nilialikwa Magomeni, kwa dada yangu mmoja hivi anaitwa Sara. Alinialika Magomeni, ndio nimekutana na hivyo vitu, basi nikawa najisikia kama niko nyumbani vile, kwa sababu ilikuwa muda mrefu.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu wa Manara TV.
I say this is one of the best online TV kwa sababu watu wengi kwa kule nilipokuwa, kila mtu akitaka kujua kitu chochote cha nyumbani basi lazima ataingia Manara na kupata habari, kwa sababu kwanza mko very updated, yani nyinyi vitu vingi mnaviwahi na mnakuwa wa kwanza kuvionyesha, matukio mengi kweli tunayaona kupitia nyinyi. Kwa hiyo naamini nikirudi tena mara nyingine nitakuja kukutana na vitu zaidi tofauti na kuona kwamba Manara imekuwa TV, online TV kubwa. Na pia by the way tuna tamasha letu ujue Uholanzi. Ningetamani sana kuwaona Manara Online TV mnakuja kwa ajili ya kuja kuupdate wa Tanzania, kwa sababu ni tamasha lilifanyika mwaka jana na bosi nadhani alikuwepo Haji mwenyewe alivyoona vile, kwa naamini anaweza kafanya mpango mkawepo kwenye mwaka huu Uholanzi.
Shukrani sana.
Asante sana Pablo.
Yes, nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV kwa kupata muda na kuweka muda wako kuitazama exclusive interview na mchezaji ambaye ameongea mengi sana. Nisiwe muongeaji na nikakupunguzia wewe utamu na uhondo wa kipi ambacho amekizungumza. Tembelea YouTube channel ya Manara TV pamoja na Instagram page ili uweze kufahamu, je, hicho kipara kimetokea tu ama zamani kulikuwa na nywele juu yake. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.